Abdullahi Yusuf. Oh, mambo ya siasa bado tutaleta baadaye. Bado tuko kwa shida ya ndugu yetu Nuru Okanga. Venye Nuru amesema mtoto ya Nuru Okanga ni mgonjwa. Bibi yake pia bado feel poa. So tunaomba tu, tunaomba. Sisi kama Waislamic, sisi kama Waislamu, sisi kama Salamaleko tumekuja hapa kusimama na Nuru Okanga. Wakristo pia, Wakristo, huyu ni mtu wenyu. Pia mumfanyie kitu. Akiweka paybill, sisi tutaanza. Juu sisi tunakuwa rusafi.
Hata Gen Z peke yake wanaweza changa one one bob.
Yeah, sisi tutaanza juu tunakuwa rusafi.
Tuko more than 15 million. Tunaweza changa one bob.
So tuko wengi. Na Wakristo pia, Nuru Okanga tafadhali, wakikufinya huku kabisa, kimbia, kuja tutakukaribisha. We kuja tutakukaribisha.
Hata kanzu iko kwa gari hapa.
Tutakupata kazi leo saa hizi tunaweza kupea kazi. Dini yenye hakuna nini, hakuna pochi la biashara. Dini yenye hakuna paybill. So tusimame na Nuru Okanga. Wakristo tusimame na Nuru Okanga. Na sisi pia kama sisi wana tumefika hapa, tusimame na ndugu yetu. So Nuru akiweka paybill, Wakenya tuko milioni kadhaa, hata tukitoa shilingi mbili mbili kila mtu, mtoto alipona. Huyo mtoto ni mimi nimeshinda huko Kenyatta. Ule ni mgonjwa ya ukweli. Kidney zake zote mbili hazifanyi. Mtoto hana damu. Nuru Okanga alikuwa ndani. Bibi yake ni mgonjwa. So majamaa, imefika wakati tusimame, tusiangalie UDA, tusiangalie Azimio, tusiangalie ukabila, tuangalie shida ya mtu, tuangalie shida ya mtoto ya Nuru Okanga, tusimame na yeye. Akitoa paybill, tafadhali yenye uko nayo wekwe hiyo paybill. Asanteni sana.
Asante sana Ustadhi Omosh.